Karibu sana, karibu sana. Leo ninakuletea baadhi ya biashara ambazo unaweza ukafanya au ukaanzisha biashara hizo bila kuwa na mtaji wowote. Ninapozungumzia mtaji namaanisha zero, hauna mtaji wowote. Kaa na mimi uweze kujifunza mengi zaidi. Watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba nataka kuanzisha biashara, nataka kuanzisha biashara lakini na sina mtaji. So leo changamoto hiyo inakwenda kuisha. Ninakuletea baadhi ya biashara ambazo unaweza ukafanya bila kuwa na mtaji. Kitu cha kwanza ambacho unaweza kuwa nacho ni kuwa tayari kufanya ile biashara. Biashara namba 1, biashara ya ujenzi. Unaweza ukafanya biashara ya ujenzi au kwenye sekta ya ujenzi bila kuwa na mtaji wowote. Niulize kwa nini? Unaweza ukauza simenti, unaweza ukauza kokoto, unaweza ukauza mchanga bila kuwa na mtaji wowote. Tuanzie kwenye kokoto au ngoja nianze na mchanga. Unataka kuuza mchanga kwenye site mbalimbali au kuuzia watu mbalimbali wanaojenga. Unachotakiwa kufanya, cha kwanza inabidi ujue mchanga utautoa wapi. Kwa hiyo jukumu lako ni kutembelea sehemu ambazo mchanga unatolewa. Ukishapata kwamba mchanga wanatoa mahali hapa, jambo la pili ambalo unaweza kufanya ni kutafuta watu wa usafirishaji. Watu wa usafirishaji kwa maana ya watu wenye magari, malori, unazungumza nao. Bana, nataka na mchanga wangu, ndio. Nataka kutoa sehemu fulani, pengine kufika sehemu fulani, utakavyojua wewe. Watakwambia bei yake ni shilingi kadhaa. Na wakati huo tayari kumbuka kule kwenye mchanga umekwisha zungumza nao bei, wale wanaouza mchanga kama unauzwa, unaongea nao. Kwa hiyo utajumlisha bei kwamba bei ya kununulia mchanga ni kiasi kadhaa, ya usafiri ni kiasi kadhaa kwa kilomita fulani. Kwa hiyo utakuwa tayari unajua. Kutoka hapo unakwenda kutafuta soko. Unakwenda kutafuta soko kama mtu aliye na mchanga aliyekamilika, ana mchanga na ana gari pia. Kwa hiyo utapatanisha, kwa sababu huku nyuma tayari umekushajua kwamba nikichukua mchanga nitanunua kiasi fulani, na gari pengine kukodi ni kiasi kadhaa, kwa ujumla inakuwa kiasi fulani. Na kitu ambacho ni kizuri zaidi katika biashara ya mchanga, haina mkopo. Biashara ya ujenzi haina mkopo, kwamba bana niletee pesa nitakupa kesho kutwa. Biashara ya mchanga, I mean biashara ya ujenzi, unatoa either advance, ikishafika unamalizia, lakini haina mkopo kwamba nitakukopa mchanga, haina hiyo. Kwa hiyo utakachokifanya wewe ni kutafuta tenda au kutafuta watu wanaojenga, kupata site, tembelea site mbalimbali kupata tenda za kuchukua mchanga au kuleta mchanga. Kwa hiyo ukishazipata tenda zako mbili tatu, utarudi kwa wale watu wenye magari, utapatanisha ili na wewe ubaki na chochote. Kwa hiyo utakwenda kununua mchanga kwa bei ile ambayo wananunua, tayari watakusafirishia kuleta kwenye site ambayo inatakiwa, tayari unakuwa umepata fedha. Kwa hiyo let's say, chukulia mfano, mchanga unauzwa 100,000 trip na gari unasafirisha kwa 70,000. Kwa ujumla tayari tumetengeneza shilingi 170,000. Kwa hiyo wewe utakapokwenda kupatanisha kule kwenye mchanga, I mean kule kwa bosi yule mwenye site, maana yake unaweza kupatanisha 200,000, 230,000, 200,000, 300,000, itategemea na maeneo pia. Kwa hiyo ukipatanisha 300,000 wewe au 230,000, wewe utakwenda kulipa 170,000. Kwa hiyo utabaki na shilingi 50,000 au 80,000. Kwa hiyo itategemea. Hiyo ni biashara namba 1 ambayo unaweza ukafanya bila kuwa na mtaji. Biashara ya pili ambayo unaweza ukafanya bila mtaji ni kokoto.
Tumezungumzia kwamba bado tupo kwenye masuala ya ujenzi, kumbuka. Kwa hiyo biashara namba 2 ni kokoto. Kokoto. Kokoto kwa wale msiozozijua ni mawe yaliyopasuliwa madogo madogo. Jiwe moja kubwa linatolewa mawe mengine madogo madogo mengi. Kwa hiyo hiyo ndio tunaita kokoto. Njia ni ile ile kama ile ya kwanza. Utapatanisha, utakwenda sehemu ambako zinatolewa hizo kokoto. Ukishapata utakwenda kwa watu wanaohusika na usafiri pia. Ukishatoka hapo utakwenda kutafuta site au watu wanaohitaji. Kwa hiyo kutokea pale utapata tena pesa. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya biashara ambazo unaweza ukafanya bila kuwa na mtaji kabisa kabisa. Ziko nyingi, ningependa uniandikie kwenye comment biashara zingine ambazo ungependa nizizungumzie. Kwa leo, kama bado hujasubscribe, na kuomba usubscribe, ulike na kushare na watu wengine waweze kupata ujumbe kama huu.